Tunataka jamii itambue kwamba sisi viziwi tunaweza.
Mashindano haya lengo kuelimisha jamii, wafahamu sisi kwamba sisi tunaweza. Na ujumbe unafika moja kwa moja kwamba kiziwi anaweza na hakuna utofauti kabisa. Tumefanya, tumekaa hivi, tuko sawa, tunaweza. Hakuna utofauti wote. Michezo, kutembea ni sawa.
Kuonesha kwamba sisi tunafanya vizuri, kuonesha kwamba sisi tupo tayari, kuonesha kwamba viziwi, walemavu wanaweza. Kwa hiyo umuhimu upo ambao ni kuiamsha jamii kwamba sisi tunaweza.
Na kutoa elimu kwa wazazi kwamba wasiwafiche majumbani watoto, wawaache wazi, wawaache huru, waje wafundishwe. Ndio maana sisi tupo kambi hapa Tasuba.
Nafikiri hapo changamoto kwangu itakuwa ni mawasiliano, kwa sababu mimi siongei, natumia mkalimani ambaye hawezi kutoa yote niliyoyasema.
Ndio maana viziwi sasa wanaogopa kuingia kushiriki kwa sababu asilimia kubwa watakuwa wanapoteza muda kwa kuandika. Changamoto kubwa ni mawasiliano na ndio tofauti kubwa. Sisi tumeamua sasa kuanzisha viziwi tu. Lengo ni nini? Lengo ni kufanya mawasiliano yawe rahisi, na hii ni sasa kuonyesha kwamba hawa ni mamisi viziwi tu na hawa ndio na hawa wengine. Kwa hiyo tofauti wote ni sawa, kwa sababu ambaye sio mlemavu amefanya hivi na yule mwenye ulemavu amefanya hivi. Kwa hiyo mimi naona utofauti ni mdogo sana. Kwa hiyo kuna aina tatu ya viziwi. Kuna viziwi nusu ambao wanasikia kwa mbali, na wengine viziwi ambao kabisa wako kidogo ni kidogo wao ndio wanategemea sana moyo. Kwa hiyo inategemeana na spika ikiwa kubwa, na wao ndio wanafuata vile vile. Na nimeona mara nyingi sana na viziwi tunafanya hivyo hivyo.
Wapo wanaosikia nusu kwa kutumia miguu kupitia mdundo wanaosikia, mtikisiko. Lakini mimi nasikia kwa kutumia moyo ninaposikia ule mshindo. Kwa hiyo muziki unavyopigwa na tunavyotembea, vile moyo unaposhtuka ndio ninavyosikia.
Kwa mujibu wa mwongozo wanasema wa kimataifa wa MMD kwamba huwa anajua lugha ya alama, awe umbo, awe fashion ambayo awe anajua masuala ya utamaduni zake. Kwa vitu vyote vimekamilika. Vigezo vingine, kwanza elimu, kufahamu kutumia lugha ya alama na kujieleza, na vile vile kujiamini, kuwa smart,
Nimeona changamoto nyingi sana na kubwa kwa walemavu. Watu wananyanyaswa, wanatengwa, ajira hakuna, elimu ya masuala ya uzazi pia hakuna. Wakalimani wachache au hakuna. Kwa hiyo nataka mimi niwe balozi kuhakikisha watu wanapata elimu.
kuwafundisha watoto wadogo lugha ya alama wakiwa njia chini. Kwa mfano wale wanaosikia mpaka chuo kikuu, lazima mwalimu ajue lugha ya alama, jiografia, civics, nini, maarifa ya jamii yote ikiwa pale wakifahamu lugha ya alama inakuwa ni nzuri, kwa sababu kwa sasa hakuna kabisa changamoto ni mawasiliano.